Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala almabuthi rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Marhaban bikum katika jalsa mubaraka siku ya Ijumaa fi shahr Rabi' al-awwal. Tuko katika shahru miladi al-habibi al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na tumepata fursa mzuri leo alhamdulillah kumpata Alhabib Ahmad Ahmad al-Badawi Jamalul Layl na Sheikh Ba Hassan hafidhahum Allah. Tuko leo kufanya munakasha ya masala al-maulid, al-ihtifalu bil-maulid an-nabawi sharif, na swali zingine ambazo kwamba ni za muhimu hazijaulizwa na ni fursa kuwapata mashekhe wetu kuwauliza leo. Alhabib, marhaban bik.
Ahlan wa sahlan, ahlan wa marhaban.
Marhaban. Leo tuko Waislamu wote wataka kusikia Alhabib Ahmad Ahmad al-Badawi atasema nini kuhusu al-Maulid an-Nabawi Sharif na kuhusu Rabi' al-Awwal. Salamu zako ziwafike insha Allah.
Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutupa afya na uzima na umri mpaka kusikilia hapa, kufika hapa,
Alhamdulillah.
kusadifu, kupambana yaumul Jumaa yeo mfungo sita shahri Rabiul Awwal, mwezi wa Maulidi Rasul al-Akram alayhi salatu wassalam, na kudirikana na ndugu ikhwanan ala sururi mutaqabilina insha Allah, hapa na kesho akhira. Ukiingia mfungo sita hapa na ajabu yoyote yalofungamana na mfungo sita kuzidi kutendeka juu ya kwamba yatakikana yatendeke siku zote. Tuna Ramadhani sisi. Ramadhani ni shahrul Quran, ni mwezi wa Quran, lakini tutatakikana sisi siku zote tusoma Qurani sisi siku zote, lakini ikiingia Ramadhani tunazidi, kwa sababu ni munasib. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wake. Maulid itabidi kwanza tuyafahamu ni kitu gani haya maulid, lakini kwa mara moja tu tuelewa maulidi ni kufurahikia mazazi ya Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hii ndio tafsiri mukhtasar. Kushughulika na mazazi ya Mtume ni kushughulika na sera ya Mtume. Sera ya Mtume atakayesomwe siku zote, tusingoje mfungo sita. Lakini kama sura iliyokuwa Qur'ani yatakayesomwe siku zote, ikiingia Ramadhani twazidi, basi na sera ya Mtume yasomwa siku zote, ikiingia mfungo sita yazidi, sababu ni munasib. Na hata mwenyewe Mtume alikitunga sana munasabati.
Sallallahu alaihi
Siku nyingine huwa siku ya Juma, akiwaambia watu siku ya Juma ni siku tukufu, fihi khuliqa Adam, Adam kaumbwa siku ya Juma, wa fihi wa fihi wa fihi. Utaona amepatiliza mnasaba wa siku ya Ijumaa. Kutunga munasaba ni kitu cha kitabia, hata kama hakikuwa nasi ni tabia. Mwezi hunu ni wa Mtume, sasa tutashughulika na kumsherehekea Mtume kwa maulidi, ambapo kwamba maulidi pia ni dharura tuyazungumze ni kitu gani hii asili ya maulidi, sio kwamba kuwa yaliandalini, nafsi ya ile maulidi ni kitu gani, ndio kitaweza kupanua mawazo yetu tukisoma maulidi.
wasallam.
Lakini hapa utaona ni munasaba. Ikiingia Rajab, ikisoma Mi'raj, Mi'raj ni sera ya Mtume yatakayosomwa siku zote, lakini kwa kwamba imelingana mwezi wa Rajab na mwezi wa Rajab ndio ilikuwa Isra na Mi'raj, utaona tushughulika zaidi kwa kusoma Mi'raj na Isra, misikiti hii hapa hapa hapa, majumbani kwa sababu ni ikiingia Muharram ndio mwezi ambao kwamba tuliowekea tarikhi ya hijra. Utaona hadithi za hijra ulimwengu mzima tena wazungumza juu ya hijra, kuhama kwa Mtume, si misikitini, si majumbani, si katika nawadi nadi hapa na hapa. Ingawa hijra ni sera itakayosomwe siku zote, na sisi tukishughulika zaidi mfungo sita Ni kama yale mengine ambayo kwamba sisi tushughulika nayo zaidi kwa mnasaba wake. Sasa ningependa kwanza hapa tufahamu ni nini maulidi.
Naam.
Kwa sababu kuna watu mara nyingi hukosa unapowauliza hela nambia nami maulidi, nambie nami ya maulidi, au atakwambia maulidi bid'a, maulidi uzushi, maulidi ni dhalal, upotevu, mtume hakufanya, masahaba hawakufanya. Hebu niambia ni sahaba gani aliyofanya? Sayyidina Umar alifanya, Sayyidina Uthman alifanya, au wale masahaba walikuwa wao hawampendi mpaka wewe watafanya maulidi? Nyinyi mzifanya zitu masahaba. Hela niambie ni imamu gani katika maimamu wane, Shafi, Ahmad, sijui wamefanya hayo? Huo jawabu haiyakamilika. Leo mtu akuuliza kwanza ni nini haya maulidi, haipasi umwambie hukumu. Ukiulizwa swala usitoe hukumu. Ukiulizwa swala usitoe hukumu. Nini maulidi? Umwambie ni bid'a, ni uzushi, huwa hujamjibu. Huwa wewe umempa hukumu na hujaulizwa hukumu. Leo mtu akikuuliza juu ya maulidi, yataka kwanza umfahamishe ni kitu gani haya maulidi, kwafanywa nini katika maulidi, ni jambo gani haya maulidi. Ndio ile alhukmu bishai tasawurun an maanahu. Watu ambia vipi wenye usuli? Yani kitu kwanza kieleze ni kitu gani. Wewe watoa hukumu hujakieleza kile kitu. Mtu amekuuliza maulidi, mwambie maulidi hufanywa kadha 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 kadha. Kisa je, hukumu yake yafaa hayafai, ni sawa si sawa? Hapo utoe hukumu. Mtu yoyote ukimuuliza maulid atakwambia maulidi ni kitendo cha kumfurahikia Mtume. Hiyo ni kwa ufupi, tumfurahikia Mtume au tumfurahikia mazazi. Manake maulid ni walada yalidu, maulid ni mazazi ya Mtume, na maana yake twayasherehekea. Sasa hapa hutaka ule mtu anaitaka ile hakika kwanza atuambie mwayasherehekea vipi, tupate kumwambia tufanya kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, na haya tuyafanyayo hukumu yake ni kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sasa baina kuwa ni uzushi, yamezuka, mbona wakati wa Mtume hayakufanywa, mbona maswahaba hawakufanya? Hayo ni masala mbali.
Naam, sasa maulidi hufanyika kwa njia tofauti tofauti.
Tuendelee.
Kwa mfano hapa Kenya na Somalia na Afrika watu hukutana, madhi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hufanya sadaqat na kila kitu. Upande wa Kimisri kwa mfano watu wafanya muhadharat ataarifu birrasuli sallallahu alaihi wasallam. Mahali pengine watu wanafanya siyam na qiyam na shukran lillahi subhanahu wa ta'ala. Na maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama tunavyojua kabla miladi Rasul, irhasat zilopatikana na hata katika Maka aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo hadithatul fil ina ilaka yote na maulid Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Tayeb, kabla ya kuzama katika kujibu suala hii, bado kuna nukta hii ambayo kwamba katika mazungumzo yetu tulizungumza ni nani alioanzisha maulidi.
Naam.
Hii ina umuhimu sana tena sana, na jawabu yake ni rahisi sana kwa mwenye ilmu na kwa ule ambao kwamba ataka kufahamu kikweli kweli lillahi taala. Ikiwa ni ushindani, ni mjadala, hata ukamfanya vipi mtu hatoamini. Tupige mifano. Waweza kumjibu mtu swala ukimuuliza ni nani aloanzisha kula? Sisi twakula, twala sisi. Ni nani aloanzisha kula? Atakwambia bwana, hiyo haina jawabu. Watu toka walipoumbwa wana meno na midomo, watu hula.
Naam.
Haya, sawa. Ni nani aloanzisha kutumia mchele katika chakula? Sikupikwa mchele? Atatuambia mchele kila mmoja yuatumia, kila mmoja yatumie mchele.
Tayib, tumekubaliana. Lakini mchele wapikwa namna nyingi sana. Kuna mchele wa biriani hupikwa biriani, kuna mchele hupikwa pilau, kuna mchele hupikwa wali wa nazi, kuna mchele hupikwa wali wa dengu, wa pojo. Suala hiyo haijibiki. Ukitaka nikujibu, waweza kuniuliza hunu mchele aloanza kupika biriani nani? Hapo waweza kupata jawabu.
Naam.
Ima ni Wahindi ndio walioanza kupika biriani mathalan. Sasa na haya maulidi huwezi kumuuliza mtu aloanza ni nani. Waweza kuuliza aloanza kwa hii namna mfanyao nini nyinyi, sura mfanyao ile, mkatoa zipokeo na matari na hili na hili, aloanzisha ni nani? Hapo utaweza kujibiwa, sababu maulidi ni namna nyingi kama sura uliotafadhal. Kuna maulidi yajulikanayo ya Al-Habib Ali Al-Habshi kwa kwetu huku, kuna maulidi ya Bajuri, kuna maulidi ya Debi, kuna maulidi Sintu Duraru, kuna maulidi mpaka ya jana na juzi ya Habib Umar bin Hafidh, kuna maulidi ya Said Abu Bakar al-Mashhur. Hata mimi ninaozungumza na maulidi yangu. Sasa una haki ya kuuliza haya maulidi aina fulani, kama kile chakula, hii biriani. Sikuulizi pilau wala wali wa dengu wala hii biriani alioanzisha nani? Hapo utapata jawabu. Sasa niuliza haya maulidi muyafanyao nyinyi haya, mkapiga matari na mkasoma kina muna chuo hukisoma, aloanzisha nani? Hapo utaambiwa kuna maulidi yaliyoanzishwa na Al-Habib Ali Al-Habshi, kuna maulidi ya Sheikh Abu Bakar bin Salim, kuna maulidi ya hafadhatul hadith, aimmatul hadith wote, ikiwa sitakosea na sikukosea ni wengi wao. Bin Kathira na maulidi yake, Al-Hafidh Ad-Dib'i na maulidi yake, Al-Hafidh Al-Iraqi ana maulidi yake, Bin Hajar Al-Asqalani una maulidi yake. Aimmatul hadithi wa ulimwengu mzima wana maulidi. Sasa niuliza, alioanzisha maulidi fulani ni nani? Ukiniambia maulidi tu itlaqan, ni kama kuniuliza hunu mtee alioanzisha kuula nani? Huwezi kupewa jawabu. Mtee ukija, ulipokuja duniani watu wamekula, lakini kila mmoja hula namna yake. Sasa niuliza, namna hii ya mtee huu alioanzisha nani? Maulidi haya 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 mfanyao nyinyi alioanzisha nani? Hapo utapewa jawabu. Ima ni maulidi ya Habib Ali al-Habshi, ima ni maulidi ya Bajuri, ima ni maulidi ya Nuni, ima ni maulidi ya Al-Azabi watu wa Misri. Kuna watu wa India wana maulidi namna yao, watu wa Afrika maulidi namna yao. Kila mahala ulimwenguni watu wafanya maulidi. Kuna maulidi hupigwa matari, kuna maulidi hayapigwi matari, kuna maulidi watu keti wakasoma hadithi za Mtume tu, kuna maulidi watu keti wakatoa makhutabi tu, hata hawasimami. Wengine husimama, wengine hutoa chakula, wengine hutoa chai au kinywaji. Huwezi kunena aloanzisha maulidi ni nani mpaka utakapokutujibu aloanzisha kula huu mchele nani.
Naam.
Nadhani tumefahamiana hayo.
Vizuri.